Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapo nazungumzia mabingwa mara 27 wakiweza kubeba historia hiyo. Sasa unafahamu kama sasa hivi klabu ya Young African pia inashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia hii ni baada ya kuweza kupata mafanikio kwa msimu uliopita, msimu wa 2021 22, kwa kuweza kumaliza kwenye jedwali la ligi kuu Tanzania bara wakiweza kushika nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikiwa wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kwamba CAF waliweza kutoa nafasi mbili kwa timu zitakazoweza kushiriki klabu bingwa Tanzania. Hapa nazungumzia mtu wa kwanza na wa pili, ambapo zimetoka Simba na Yanga, huku nafasi ya tatu na ya nne ni kombe la shirikisho. Hapa nazungumzia Azam pamoja na Biashara United. Sasa Young African sasa hivi inaendelea kuweza kuboresha kikosi chake. Umeweza kushuhudia usajili uliofanya. Sasa hivi wapo katika mazoezi ya kuweza kuendana ile kuweza kutengeneza chemistry ya kuweza kuwafanya waweze kushinda kwenye mchezo huu ama kuweza kupata alama muhimu zitakazoweza kuwafanya waweze kusogea mbele. Unafahamu kwamba mashindano ya Champion League, anapozungumzia CAF, anazungumzia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo Young African pia kama nilivyokuambia anashiriki. Sasa Yanga anacheza na, hapa nazungumzia River United kutoka kule Nigeria. Unafahamu kwamba hii timu pia unaambiwa kwamba tayari imeshaweza kuwasili ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa sababu mchezo utapigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa, na unajua kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 12, hapa nazungumzia Jumapili ya wiki inayokuja. Sasa Haji Sunday Manara, unafahamu kwamba sasa hivi ameweza kupewa kama msemaji mkuu wa klabu ya Young African rasmi kabisa, wameweza kumtambulisha. Kwa hiyo sasa hivi yuko na mamlaka yote kabisa. Waliokuwa wanauliza nafasi ya Manara ni ipi Yanga, sasa hivi ni msemaji mkuu. Sasa ameweza kutoa tamko zito kuelekea siku hiyo ambapo atakutana na River United. Ameweza kuwachachafya kama kawaida yake. Unafahamu Haji Manara amekuwa na mbwembwe nyingi sana zinapoelekea michezo kama hii, hususan pia alipokuwa wekundu wa Msimbazi alikuwa ukiweza kushuhudia alikuwa akiwachachafya wapinzani. Sasa ameweza kuwachachafya River United kwa kuweza kutoa tamko hili, na mimi nikaweza kusogezea hapa Winner Media. Bana, namnukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara. Anasema kwamba Yanga ni timu kubwa Afrika. Hiki kitimu hakuna chochote wala hakina muda kianzishwe, na imani tutawafunga easy. Akasema tutawafunga easy, akimaanisha atawafunga goli 3-0. Akasema kwamba hizi zinawatosha kuweza kwenda kuwatoa salamu kule ambako watakaoenda kuweza kuwaambia na wenzao kwamba Young African sasa imeweza kurejea. Bana, Young African unakumbuka kwamba mchezo uliopita waliweza kufungwa bao 2-1. Hapa nazungumzia na klabu kutoka kule Zambia, hapa nazungumzia Zanaco FC siku ya Yanga Day Waliweza kucheza na Zanaco lakini wakaweza kupoteza mchezo huo, huku wachambuzi wengi wa soka wakidai kwamba klabu ya Young African ilifungwa kwa sababu ilikuwa haina chemistry, wachezaji ndio kwanza wamekutana na ndio ilikuwa ni mchezo wao wa kwanza. Kwa hiyo wakajipa matumaini. Sasa hivi kuna michezo inaendelea ndani. Umeweza.